Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Habari za wakati huu unazidi kutufuatilia kupitia Kismaty TV, na cha msingi endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story kaza kaza, kisha baada ya hapo bonyeza kitufe cha kengele ili tuzidi kwenda pamoja na kukusogezea story mbalimbali. Na kubwa zaidi ambalo kwa siku hii ya leo tumeamua kukusogezea ni juu ya mauaji ya kutisha ya watoto ambayo yanaendelea huko Njombe. Na kumbuka hata pia mashirika ya watetezi za haki za binadamu yamesema kwamba kwa takwimu inaonyesha kwamba kila inapokaribia uchaguzi basi huwa kunatokea na mambo kama haya ambayo yanatiliwa shaka kuwa ni masuala ya kishirikina, kwamba watoto wanauawa. Na tangu Disemba 2018 hadi Januari 2019 watoto takriban 10 wameweza kuuawa, na siku jana mtoto mmoja tena ameweza kuuawa. Kwa ni jambo la kusikitisha sana kwa mauaji hayo ya watoto katika huko eneo la Njombe. Na kumbuka Njombe ipo ndani ya nchi ya Tanzania. Waganga wa tiba za jadi wilayani Njombe nchini Tanzania wamejitenga na tuhuma kuwa wanachochea mauaji ya watoto wilayani humo. Na kwa mujibu wa serikali, uchunguzi wa awali umebaini kuwa mauaji ya watoto 6 wilayani humo yamechochewa na imani za kishirikina. Watoto hao wakiwemo watatu wa familia moja wenye umri chini ya miaka 10 wamepatikana wakiwa wamefariki katika mazingira ya kutatanisha, huku baadhi ya viungo vyao kama macho, meno na sehemu za siri vikiwa vimenyofolewa. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola Jumatano aliliambia bunge kuwa imani za kishirikina zimechochea matukio hayo na tayari serikali ina majina ya wahusika wote. Hata hivyo, katika kikao chao na naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni wilayani Njombe, waganga wa jadi wamesema wao si chanzo cha tatizo na kuitaka serikali ifanye uchunguzi zaidi.
Nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mkoa wa Njombe kuna tatizo kubwa sana la kuuawa watoto wadogo. Sasa naiomba serikali inasemaje kuhusiana na hii? Wananchi wa Njombe sasa hivi wana wasiwasi mkubwa, wazazi wanawapeleka watoto wao shuleni na mkoa wa Njombe. Sasa serikali inasemaje kuhusiana na mauaji haya yanayoendelea katika mkoa wa Njombe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwa na sintofahamu na kuzuka kwa taharuki katika mkoa wa Njombe kutokana na vitendo vya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wakiwachukua watoto wadogo na kuwaua. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia juzi naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamadi Masauni yuko kule mkoa wa Njombe anafanya vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote kwamba wasitingishe kiberiti cha serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wasipoacha vitendo hivyo watakipata cha mtema kuni. Na tunaanza kule Njombe, tumeisha baini majina Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Kiongozi wa waganga wa tiba ya jadi Anthony Mwandulami amedai kuwa watu wamekuwa wakilipiziana visasi kwa mauaji na kusingizia waganga wa jadi. Namnukuu alisema kuna hofu, kuna mambo mengi nyuma ya haya mauaji. Wapo ambao walilipizana visasi na waonekane, lakini waganga wanalaumiwa kwa kusemwa kuwa wamepiga ramli chonganishi, amesema Mwandulami. Hofu ikazidi kutanda, wazazi wameongeza uangalifu kwa watoto wao na kuna ambao wanaacha shughuli zao na kusindikiza watoto wao shuleni kwa ajili ya hofu hiyo. Na mtu mmoja kutoka kwenye familia ya watoto watatu waliouawa yupo mikononi mwa polisi huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Juzi Jumanne kulibuka sintofahamu baada ya wananchi wa Njombe kutaka kumpiga bwana mmoja ambaye wanadai alitaka kumteka mwanafunzi wa shule ya msingi. Polisi iliwalazimu kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya umati huo wa watu wenye hasira kali. Sasa siku ya jana ni kuwa mtoto mwingine wa miaka 10 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili amekutwa ameuawa kikatili na mwili wake kutelekezwa kichakani eneo la Lupembe wilayani Njombe wakati akitoka shuleni. Mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema ni kweli mtoto kwa jina la Rachel Malekela, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Katembwe, ameuawa nyuma tu ya nyumba yao na kutupwa kwenye shamba la miti. Mwenyekiti wa kijiji cha Matembwe Bryson Malekela amesema wazazi wa watoto Wazazi wa mtoto huyo walibaini kutoonekana nyumbani jana saa 12 jioni, yani juzi, na walitoa taarifa katika uongozi wa kijiji na wananchi kuanza kumtafuta saa 4 usiku. Walikuta mwili wa mtoto huyo katika msitu wa miti mipana uliopo kijijini hapo. Je, mauaji haya kwa nini yanatokea? Ni kwa sababu ya masuala ya uchaguzi. Kama ni mwanasiasa basi unafanya hivi ili uweze kupita. Unadhani baadaye, baada ya hayo yote utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Cha kufanya kama ni kwa ajili hiyo, acheni masuala haya ya ukatili kwa watoto, kwani watoto ni taifa la kesho. Mimi na wewe sifahamu. Cha msingi ni kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili masuala yote haya yaweze kukamilika na Tanzania izidi kuwa ya amani, kwani watoto ni taifa la kesho. Narudia tena, watoto ni taifa la kesho. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali, infotainment na zote ambazo zinakuwa zinajiri. Ila hili ni jambo la kusikitisha sana, serikali iliangazie kwa makini. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.